Vya kutengeneza nondo, msumari, bolt vilivyoko katika mkoa wa Pwani au mkoa wa jirani wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 majira ya saa 9 usiku tulikamata gari namba T 167 DJW Fuso, gari hii ikiwa na watuhumiwa watatu. Baada ya kupekuliwa gari hilo ilikutwa kuna miundombinu ya reli ya kisasa SGR ambayo tayari afande Inspector Jenerali alishaliongelea. Na kufuatia gari hilo tulikuwa na watuhumiwa watatu, baadaye tukamata watuhumiwa wengine wanne na wakawa saba ambao jana tuwafikisha katika mahakama ya wilaya Kibaha. Mwezi wa 11 tumekamata gari nyingine namba T 663 CWV aina ya Scania. Hii imekamata na watuhumiwa watatu nao wakiwa na vyuma chakavu. Tarehe 25 tena usiku tumekamata gari namba T 761 AVB aina ya Mitsubishi Fuso ikiwa na watuhumiwa wawili vyuma chakavu. Tarehe 26 mwezi wa 11 asubuhi tumekamata gari namba T 355 ATU aina ya Fuso ikiwa na watuhumiwa wawili. Tarehe 27 ya mwezi huu tumekamata gari namba T 485 DTR aina ya Mitsubishi ikiwa na watuhumiwa wawili. Tarehe 27 tena usiku tumekamata gari namba T 955 DQK na tera yake namba T 802 DRK aina ya Scania ikiwa na watuhumiwa saba. Tarehe 28, yaani usiku wa kuamkia leo, saa 4, saa 10 usiku yani alfajiri, tumekamata gari namba T 116 DRC aina ya Mitsubishi Fuso na watuhumiwa watatu. Gari iko pale Kibaha mji. Funguliwa, tunafanya upekuzi, tukijiridhisha wewe unafanya biashara halali, una document halali za kusafirisha huo mzigo, sisi tutasema hatuna tatizo na wewe. Lakini tukigundua kwamba ndani ya gari lako kuna miundombinu inayotokana ambayo nimeitaja, madaraja, vyuma vya madaraja, vyuma vya standard gauge, tutaukamata na tutafikisha mahakamani.